Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka huu 2021 imefika ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana na mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba. Ndio hii ya leo, Jumapili angavu, Jumapili tulivu kabisa, ambayo tunaona ni kitu gani kimetokea katika uwanja huu wa Taifa. Mashabiki wamefurika kweli kweli, hamasa imekuwa kubwa, muamko umekuwa mkubwa kutoka kwa mashabiki kuelekea kwenye timu yao, na moja kati ya mambo ambayo tunaweza kusema kwamba yameongeza hamasa kubwa kwenye klabu hii ya Simba au kwenye mchezo huu wa soka ni ule upinzani ambao upo kwa sasa hivi kutoka kwa Yanga kuelekea kwa Simba. Yaani nazungumzia Yanga na Simba, kumekuwa kuna upinzani mkubwa ambao unapelekea hamasa hii ambayo tunaiona hapa. Mpaka sasa hivi ni majira ya saa 8 ninavyokuambia hapa, uwanja wa Benjamin William Mkapa tayari umeshajaa, huko ndani wanasema kwamba umeshajaa, lakini hapa nje kama unavyoona idadi ya watu, population ni kubwa sana, watu ni wengi sana, na kama unavyoona watoto wazuri, washikaji, yani wanawake, wanaume wote wapo katika uwanja huu na wengi wanafurahishwa na mambo ambayo yanakwenda kutokea ndani. Na moja kati ya mambo ambayo umo ndani yanakwenda kutokea ni ile listi ya wasanii ambao wataperform katika siku hii ya Simba Day. Tumeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii tayari washapostiwa baadhi ya wasanii ambao wataperform katika Simba Day kama Joh Makini, Lulu Diva, Marioo, Meja Kunta na mashabiki na wasanii wengine wengi, lakini kubwa kabisa ni ile hamu ya mashabiki wao kuona surprise itakayotokea leo, kwa sababu tunakumbuka mwaka jana surprise iliyotokea ni kushuka msanii mkubwa hapa Tanzania. Hapa namzungumzia shabiki wa Simba Sports Club ambaye naye anaitwa Simba, Diamond Platnumz aliweza kutua kwa maajabu kabisa kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na akafanya maajabu makubwa. Lakini leo naweza kusema kwamba hamasa imekuwa kubwa kutokana na kwamba watu wanadhania kuwa surprise itakuwa ile ile, kwa sababu kwa hapa Tanzania msanii ambaye anashabikia Simba Sports Club na ni msanii mkubwa na msanii pendwa ni Diamond Platnumz. Harmonize na Alikiba ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, inafahamika hivyo, lakini Diamond Platnumz ni msanii, ni mshabiki na msanii ambaye anaipenda klabu ya soka ya Simba. So hii inapelekea hamasa kubwa kuelekea katika mchezo huu, na tunaona hamasa hiyo na inachagizwa vipi na mashabiki waliofika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hawajui na hatujui kwamba ni surprise gani itatokea uwanja huu. Tunasubiri kuona ni kitu gani kitakachotokea. Huenda Diamond Platnumz akatua katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na akafanya yake. Mwaka jana alifanya kitu kikubwa sana, alitoa show kubwa sana na alitua kimaajabu yake katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wengi waliona, wengi walifurahi ni kitu gani ambacho kilitokea katika uwanja huo. So wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea siku hii ya leo, hususan katika swala zima la burudani. Tunafahamu Tanzania wanapenda burudani, wanapenda mpira, wanapenda muziki, na kwenye muziki ni pendwa hapa Tanzania, hiyo haipingiki, ni Diamond Platnumz, na ndo msanii ambaye anawakilisha Tanzania, lakini pia ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Sasa haiwezi ikaisha kizembe, haiwezi ikaisha kinyonge kiasi hicho bila msanii huyo kutua. Tunaweza kusema watu wengi wanamsubiria yeye, lakini pia wengi walikuwa wakizungumza, comments zimekuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii juu ya swala la Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ambaye kwa sasa ameenda huko upande wa pili, anazungumzia kwa wananchi Dar es Salaam Young African. Na leo hii timu yake ipo Nigeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa raundi ya awali dhidi ya Rivers United wanaotokea huko nchini Nigeria. Lakini mashabiki wamekuwa wakizungumza na kutoa shombo nyingi sana, kwa sababu wengi walisema kwamba Simba tayari ndio ishapotea, Simba Day haitafana kwa sababu Haji Manara ndiye muhamasishaji na hayupo siku hii ya leo. Basi klabu ya soka ya Simba kwenye siku yao ya Simba Day haitakuwa bora sana, kutokana na kwamba yule aliyekuwa akiichagiza klabu ya soka ya Simba hayupo. Lakini tunaona vibe ambalo linaonekana hapa, naweza kusema kwa misimu yote 13 tangu ianzishwe siku hii ya Simba Day halijawahi kutokea jambo kama hili. Watu ni wengi sana mpaka sasa hivi tiketi zimekwisha isha kabisa, lakini kama unavyoona umati uliokuwa ndani na wa nje tofauti yake ni ndogo tu. Unaweza kusema kwamba asilimia 55 iko ndani au 60 na asilimia 40 bado wapo nje, na uwanja umekwisha jaa. Na tunakumbuka mashabiki wa Simba waliomba kabisa kwamba kama uwanja wa Taifa utajaa, basi wawekewe skrini kubwa ambayo itawafanya mashabiki wakakae free, wakakae bure au kwa kiwango kidogo, ili waweze kutazama mpira wakiwa uwanja Shamba la Bibi. Hapa nazungumzia uwanja wa Uhuru. So ni kiasi gani mashabiki wa Simba wamepata mwemko na wamekuwa na hamasa kubwa sana kuelekea mchezo huu, kuelekea mchezo ambao utakutanisha Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe, na hata wale wengine ambao wanahitaji burudani, kwa sababu hii ni kama sikukuu ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kukutana kwa pamoja, kufurahi, kutambulisha wachezaji wapya, kutambulisha jezi zao mpya, lakini pia kufurahia burudani ambazo zitatoka kwa wasanii na watu mbalimbali ambao watakuwepo humu ndani. Lakini pia burudani kubwa ni ile mechi ya mabingwa wa hapa Tanzania na mabingwa wa Kongo na Afrika kiujumla. Tunafahamu TP Mazembe ni moja kati ya klabu kubwa sana hapa Afrika na imeshafanya makubwa sana Afrika. Ilishawahi kuwa klabu bora namba 1 Afrika. So kiasi gani inaonyesha ukubwa wa klabu hiyo na ukubwa wa Simba. Huwezi ukamchukua mtoto wa miaka 5 akaenda kupigana na mtu wa miaka 18. Lazima wachukue watu ambao wapo level sawa. So Simba kuchukua TP Mazembe ni kuonyesha kiasi gani ina ukubwa na inaweza kufanya jambo kubwa sana katika soka hili la hapa Afrika. Lakini pia tulizungumzia swala la ukosekanaji wa tiketi. Kama unavyoona watu ni wengi sana hapo nje, na hii yote inatokana na kwamba tiketi zimekwishaisha, na taarifa zilizotoka ni kwamba Simba bado wanafanya utaratibu na uongozi mzima kwamba ni jinsi gani wataleta tiketi ili watu waweze kuingia kama nafasi zitabaki huko ndani. Lakini kwa inavyoonyesha tayari humu ndani kushafurika, maana kama tiketi zilitoka 60,000 basi tayari zimekusha jana, mashabiki wameshaingia wote na tiketi zimeisha. Hivyo waliokuwepo hapa nje ni wale ambao kwa bahati mbaya walichelewa kukata tiketi, hivyo imewapelekea mpaka sasa hivi kuweza kuwepo hapa nje. Lakini pia sio mbaya sana, kwa sababu tayari ishatoka angalizo kwamba kama watu wakijaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi ule uwanja mdogo wa Shamba la Bibi almaarufu kwa jina hilo ambao unafahamika kwa jina la Uhuru Stadium, watawekewa skrini kubwa, watafungiwa skrini na kuweza kutazama mpira wakiwa huko kwa gharama ndogo, tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa, au hata bure kabisa, ili waweze kuenjoy, kwa sababu wenyewe Simba wanasema kwamba one team one dream, yani timu yao ni moja na ndoto yao ni moja. Kwa hiyo hawawezi wakawaleteana yale mambo ya kusema kwamba kunyonyana na nini, lazima watafanya vitu ambavyo vya kwenda kwa pamoja, kwenda kwa usawa. Na kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii ni kama sikukuu ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hivyo huwezi kwenda kwenye sikukuu ukaenda kuumia au kuchukia, lazima ukafurahia, ukaenjoy na ubaki na kitu akilini mwako kwamba nilienda tarehe 19 ya mwezi Septemba pale Dar es Salaam. Kama umetokea mkoani, nimeenda Dar es Salaam kwenye siku ya Simba Day na nikafurahi, na sitasahau vitu ambavyo nilikutana navyo pale kutokana na mambo ambayo yatatokea humu ndani na yanaendelea mpaka sasa hivi. Ratiba mbalimbali zishaanza kufuatwa. Tumeweza kuona kuna mambo mengi ambayo yametokea humu ndani, yanaendelea kutokea mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Watu wamefurika humu ndani, wameshajaa, ni kutokana na mambo mazuri ambayo yanatokea humu ndani na mengi ambayo yalitangazwa kutokea ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kikubwa kama nilivyokuambia ni ile mechi kubwa ambayo inasubiriwa majira ya baadaye, Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe kutoka nchini Kongo. Hao ndio watakutana na kufanya na kukichafua pale kati, naweza kusema hivyo. Lakini pia mashabiki kama unavyoona ni wengi, wengi wana hamasa, wengi wanatamani kuongea chochote juu ya timu yao kutokana na burudani ambayo wanaifeel au ile hali ambayo wanaihisi katika mioyo yao. Naweza kusema hivyo kwamba tuna timu bora, tuna timu nzuri inafanya vizuri, lakini pia timu yetu imeweza kujizolea mashabiki wengi na kupanda lenki, naweza kusema hivyo, yani kukua kubwa kwa hapa Afrika kwa muda mchache wa miaka hii mitatu minne. Tunaweza kuona Simba.